Kocha Nabi apangua kikosi cha Yanga kuwavaa Dodoma Jiji FC. Katika kuhakikisha kwamba kikosi cha Yanga kinaendelea kupata mfululizo wa matokeo mazuri, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ameapa kwamba lazima atapangua kikosi chake kulingana na kuwakosa baadhi ya wachezaji wake muhimu kama Bernard Morrison na Yannick Bangala Litombo na Faridi Musa ambao wao wanakosekana katika mchezo huo kulingana na sababu mbalimbali. Yannick Bangala mwenye kadi tatu za njano, yeye ataukosa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, lakini Faridi Musa na Bernard Morrison wao wana matatizo ya kifamilia, huku Heritier Ebeneza Makambo yeye akiwa na majeraha. Kuelekea katika mchezo huo, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema kukosekana kwa wachezaji wao ni lazima atapangua kikosi chake kuelekea katika mchezo huo, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Yanga inaibuka na ushindi katika mchezo huo. Yannick Bangala ambaye amekuwa akitumika muda mwingine kama beki wa kati na mara nyingine kiungo mkabaji atakosekana katika mchezo huo, hivyo ni lazima Bakari Mwamnyeto pamoja na Dickson Job waweze kucheza katika eneo la ulinzi, lakini pia katika safu ya kiungo Khalid Aucho, Salum Abubakar Sure Boy, lakini bila kumsahau Zawadi Mauya, lakini mchezaji mwingine ni Feisal Salum. Wao wanatarajiwa kuunda ile safu ya kiungo, huku pia Babu Kaju, Salum Abubakar Sure Boy pia naye akitarajiwa kuwepo ili kuweza kuziba nafasi ya Yannick Bangala ambaye katika mchezo uliopita dhidi ya Singida Big Stars alicheza katika eneo la kiungo dhidi akiwa sambamba na Khalid Aucho. Hivyo Yanga lazima itafanya mabadiliko ili kuweza kurithi nafasi ya Yannick Bangala katika kikosi hicho. Kwa upande wa Bernard Morrison ambapo hucheza kama winga wa kushoto na kulia, bila shaka Yanga wanatarajiwa kuanza na Jesus Duka Peli Morocco pamoja na Tuisila Kisinda ambao hao wote hucheza katika maeneo yale ya pembeni ili kuziba nafasi ya winga huyo Mgana Bernard Morrison. Kwa upande wa Faridi Musa, yeye mara zote amekuwa muda mwingine akitumika kama beki wa kushoto, lakini muda mwingine kama winga. Hivyo yeye nafasi yake pia itazibwa na Joyce Lomalisa Mutambala, lakini pia bila kumsahau Jesus Duka Peli Morocco na Tuisila Kisinda ambao pia hucheza kama mawinga wa kushoto na kulia. Kwa upande wa Heritier Makambo, Clement Mzize yupo kwa ajili ya kuwa backup ya Fiston Kalala Mayele katika eneo la safu ya ushambuliaji. Hivyo kikosi cha Yanga kwa upande wa kesho kinatarajiwa kinaweza kikawa hivi: golini Abutwalibu Msheli, lakini mabeki wa kulia na kushoto Joyce Lomalisa Mutambala pamoja na Kibwana Shomari, mabeki wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job, viungo wa kati Salum Abubakar Sure Boy pamoja na Khalid Aucho, huko winga kulia na kushoto Tuisila Kisinda na Jesus Duka Peli Morocco, namba 9 Fiston Kalala Mayele, namba 10 Feisal Salumu.